Na maombi ya kusemesha nchi. Amen. Kuna vitu vyetu vingi viko kwenye nchi. Ninaposemea nchi, ninasemea ardhi, nchi ambayo imeshikilia vitu vyetu. Tunahitaji leo tuisemeshe nchi iachilie vitu vyetu. Amen. Kuna mambo mengi yamefichwa kwenye nchi, yamefungiwa kwenye nchi. Unapoona mtu anakwambia nilifanya hili nikafanya hili, lakini nikakutana watu wananikatisha tamaa, maana yake hayo mambo yote nchi inayachukua, inayakamata. Kila mahali unapotembea unapita, nchi inasema, inakusemesha. Utasikia moyoni mwako panasema, suliambiwa na fulani hautaweza, suliambiwa na fulani haitawezekana. Wakati huo uliambiwa ukiwa Dar au uliambiwa ukiwa mkoa mwingine tofauti na Shinyanga, lakini unafika hapa hapa Kahama au Shinyanga hii, unasikia moyoni panasema kwamba uliambiwa hivi. Sasa leo tutaisemesha nchi kupitia jina la Yesu Kristo, iachie vitu vyetu. Amen. Nchi imebeba mambo mengi. Amen. Nchi imebeba mambo mengi. Nchi imebeba mazao. Nchi imebeba vyakula. Nchi imebeba watu. Nchi imebeba watu waliopotea, yani watu waliokufa, yani maana yake wakatoka kwenye ulimwengu huu wa mwili wakaenda zao. Amen. Nchi imebeba majumba. Nchi hiyo hiyo ndiko tunakotembelea twende kwenye shughuli zetu. Amen. Una mradi wako, una biashara yako, unapotoka nyumbani unapita kwenye nchi. Kama ukarudi nyuma, manake umepishana na yale mafanikio ambayo ulikuwa unabidi uyapate. Bwana Yesu asifiwe. Umechengana na nini? Na mafanikio ambayo ulikuwa unabidi uyapate. Udhubutu, usiogope. Hata kama akikuta mtu kagongwa au kakuta ajali sehemu imeua, imekata vichwa viko huku na kule, haogopi. Safari yake hata kama anaenda Dar, safari yake inaendelea, anaenda wapi mpaka anafika. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope, tudhubutu, tufanye. Kama kuna kitu ambacho ulikuwa unaona kwamba uwezi, jaribu kukifanya. Yule anayekwambia hautaweza, huyo achana naye, mweke pembeni, fanya, halafu baadaye aone kwamba jamaa alifanya, sasa hivi tayari keshafanikisha. Amen. Watu wanaitumia nchi kuharibu maisha ya watu. Wanaitumia nchi kuharibu maisha ya watu. Unaweza ukakuta chanzo cha tatizo lako ni nchi. Mtu kaitumia nchi katengeneza tatizo ndani ya mtu. Katengeneza tatizo ndani ya mtu.
Ukiangalia Lazaro alipozikwa, akachimbiwa shimo, akazikwa, wakachukua jiwe wakaliweka juu ya kaburi ili asije akafanyeje? Akatoka. Asije akafanyeje? Akatoka. Sasa leo hii kuna watu wanazikwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili wanafanyeje? Wanatembea. Huku anatembea, huku keshazi kazikwa, kawekwa, kawekewa na jiwe. Unaamka kifua kinauma, kinabana, unalia si nani yani, kumbe wamekuweka kwenye nchi, wamechimba shimo kwenye nchi, wamekuzika, wameweka jiwe juu yako. Lile jiwe linakuwa zito kwenye kifua. Unaanza kumeza dawa. Unaenda kwenye hivi hospitali vidogo vidogo, wanakupima, wanakuambia haya, una ugonjwa kabisa wa moyo, umevimba moyo, si nini nini, tukupe hizi dawa. Unameza, unameza, kumbe sio shida moyo, kumbe shida ni lile shimo waliolichimba wakakuweka, wakachukua na jiwe wakaliweka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kipindi ambapo Divine Radio kanisa la Christian Gospel Revival Assembly lilipokuwa kule kwenye viwanja vya Divine, tulishawahi kuomba maombi ya kutoa watu mashimoni. Tukafundishwa jinsi watu wanavyowekwa mashimoni, wanafunikwa na wengine majina yao yanafungwa kwenye miti. Upepo unapokuja unapuliza, tayari akili zake zinachanganyikiwa pale pale, anaanza kuyumba, anakimbia. Wangapi walikuwepo kwenye hayo maombi? Hayo maombi tulikata yale majina, tukayakata kwenye ile miti. Jiwe lililokuwa limefunika watu likaondolewa. Ndio maana sasa hivi tumeshakuwa watu katikati ya watu. Tulikuwa tumepotea, lakini sasa hivi tupo. Amen. Wanakufunika, wanaweka na jiwe, wanatamka maneno. Usije ukazania jiwe, wanachukua jiwe kubwa, anachukua jina lako tu anafunika ka jiwe tu kadogo tu, halafu anatamka pale kwenye ardhi, yaani jiwe hili hasitoke huku. Kadiri karatasi inavyohoza naye aoze. We unamwambia adui yako, mimi sitaoza na sitakufa na sitazikwa kwa jina la Yesu. Unabatilisha. Zaburi ya 118 mstari wa 17. Batilisha, sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Hata kama mmetamka kwamba nitakufa, mimi sitakufa bali nitaishi. Wanakutamkia kufa, unasema sawa tu, kama Mungu akipenda. Mungu hapendi. Mungu hapendi ufanyeje? Anataka kuishi ili aone uwepo wako wewe hapa, aone, hauone uwepo wako, utakachokifanya aone. Utakapokuwa unamwabudu yeye anashangilia tu, anasema ah, wanangu wananiabudu huku na waona wananiabudu, wananitukuza. Sasa ukiondoka na namwabudu Mungu. Tuamini. Ukiondoka na namwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nchi wanaweza wakawekamo majina yako, wakazika majina yako kwenye nchi. Kile ukitaka kuibuka unakutana na jiwe. Ukitaka kuibuka unakutana na jiwe liko juu yako. Inabidi leo jiwe walioliweka juu yetu tuliondoe.
Tufanyeje? Tuliondoe hilo jiwe, tuliviringishe. Tunapoliviringisha hilo jiwe, unaanza kuona kila ambacho ulikuwa unabidi ukione. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa anaumwa macho, ni mgonjwa wa macho. Aliposikia habari ya Yesu, alipomsikia tu Yesu akizungumza kwenye mikutano, akajiweka njiani ili Yesu akifika amuone. Yesu alipofika akamuuliza, unataka nini? Akasema, nataka kuona. Na Mungu akutendee sawasawa na imani yako. Akaona saa hiyo hiyo, akaona. Na wewe kama ulikuwa uoni, leo tunahitaji uone. Mafanikio yako waliokuwa wameyazuia, wameyafunga, uyaone. Watoto wako waliokuwa wamewafunga usizae, uanze kuona watoto wa kike na wa kiume. Amen. Uanze kuona watoto wa kike na wa kiume. Tutaona, tutaona. Waone ukifaulu. Amen. Waone ukifanyeje? Ukifaulu. Wasione shida zako, bali waone uzuri wako. Waone vitu vyako vyema. Amen. Yana tusipotangaza mambo yako kwamba mimi nina hiki na hiki, waje wenyewe waanze kuona, waulize, vya nani hivi? Amen. Vya nani hivi? Vya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo uhakikishe unaisemesha nchi, na nchi iweze kuachilia matunda yako, iweze kuachilia vitu vyako. Vitu vilivyofichwa tuvifichue. Vitu vilivyofichwa mahali pa siri tufanyeje? Tuvifichue, vitoke huko. Tusome Isaya sura ya 62 mstari wa 4. Tuanzie mstari wa kwanza. Inasema hivi: kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na uokovu wake kama taa iwakayo. Kwa ajili yako wewe Mungu hatanyamaza. Kwa ajili yangu mimi Yesu hatanyamaza mpaka haki yangu itakapotokea kama mwangaza uwakao. Amen. Kwa ajili ya Yerusalemu, sema kwa ajili yangu mimi Yesu hatanyamaza mpaka haki yangu itakapotokea. Haki yako ameizuia, wameiwekea mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Yeriko ilikuwa na maziwa na asali, ilikuwa na maji mazuri mle, ilikuwa na miji pia mizuri, yani na majumba mazuri. Lakini mji huo wa Yeriko ulikuwa umezungushiwa ukuta. Ilikuwa sio rahisi wana wa Israeli wavuke kwenye ukuta ule waingie ndani ya Yeriko. Yeriko hili ilikuwa imezungushiwa ukuta ambapo wao walishindwa kuvuka ule ukuta. Wakati huo kuna mambo yao mazuri, kuna haki yao mle ndani ya Yeriko. Lakini Mungu akawaambia, zunguka mpige kelele mara 7 kwenye ukuta huu, nao utashuka na nyinyi mtaingia. Na wewe nchi hiyo hiyo ambayo imesimamisha kuta, maana yake ukuta hawawezi wakausimamisha kwenye anga.
Au mlishe kuona maajabu hayo? Maana mimi sijazurura sana kwenda, mimi sijatoka kwenye nchi, sijatoka kwenda nje. Labda huko kwenye mataifa ya wenzetu unaweza kukuta labda huko angani wamejenga nyumba inaelea elea. Sijai kuona. Sio hivyo? Sasa hauwezi ukajenga nyumba juu ya anga, lazima ijengwe chini kwenye nini? Manake zile kuta zote zinakuwa juu ya ardhi. Ninaposemea juu ya kuta hizo, sisemei hizi fence mnazoziona. Kuna kuta kwenye ulimwengu wa roho, wamekuwekea kuta, wamekuwekea vizingiti usivuke. Kwa sababu wewe una imani kubwa. Wanaona wakikuwekea bamsi wenu unaziruka. Wanaweka ukuta kwamba ushinde kupita kufata maziwa na asali, kupata haki yako ndani ya Yeriko, kupata mambo yako mazuri ndani ya Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanajenga ukuta ili usivuke. Lakini kwa maombi ya leo, ukuta walioujenga ili tusione haki yetu, ukuta huo utadondoka kwa jina la Yesu, ili tuweze kuvuka tuone haki yetu. Amen. Mstari wa pili. Na mataifa wataona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa? Hebu turudie. Na mataifa wataona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mataifa wataiona haki yako. Haki yako iliyokuwa imefichwa wataanza kuiona. Unawaambia watu, mimi kwa kweli mimi nakataliwa, yaani wamenitenga, si nini nini. Wamekutenga wao, wamekukataa wao. Mungu hajakukataa, Yesu hajakukataa bado. Yesu anakupenda, Mungu anakupenda, anauona uwepo wako ni wa muhimu kwake, ndio maana anakupenda na hajakukataa. Acha wakukatae wao, acha wakutukane, lakini yeye Mungu hawezi kukukataa. Amen. Baadaye wataanza kuiona haki yako. Waliokukataa wataanza kuiona haki yako, watasema kwa kweli huyu ni mbarikiwa, huyu ni mbarikiwa. Watakuja kwako wanaomba chakula wale wanywe, na tena wakija kukuomba chakula kama unacho, wapikie wale wanywe. Kama una sehemu nzuri ya kuwalaza wapeleke walale. Wakifika wakitoka wakarudi walikotoka huko, kafika huko lazima waanze kuambia watu, yani yule mtu ameshabarikiwa sana, tulikuwa tunamkataa yule, sio ukataa sasa hivi. Hata kama ulikuwa na pesa kidogo, watasema yani yule ana pesa nyingi. Ulikuwa unaitwa majina mabaya, muone huyu si sura kama nini nini, wanakutukana. Wanabadilisha, wanaanza kukuita mtumishi, wanakuita mchungaji, wanakuita jina jipya, kwa sababu hiyo jina jipya limetoka kwa Bwana.
Jina jipya limetoka kwa Yesu. Walikuwa wanakuita majina yote. Walikuwa wanakuita mchawi. Hawatakuita mchawi tena. Wataanza kukuita jina jipya ambalo limetoka kwa Bwana. Yaani wakikuona watamani wao wanakuona muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kumtembelea mtu, unafika kwake, unamtembelea, unakula, unakunywa. Ila saa ya kuondoka unamwambia mimi naenda, anagoma. Uende kuwepo tu. Uende kuwepo tu. Usiondoke. Unafikiri anachoona ni nini? Ule uwepo wako ule ambao uko pale anaouona, hatamani wewe uondoke, maanake ukiondoka anaanza kusikia mateso makubwa. Wewe ulipofika kwenye nyumba hiyo amepona. Umefika kwenye nyumba hiyo alikuwa anaumwa mgongo, anasikia mgongo umekaa vizuri. Sasa unapotaka kuondoka anasema nikiondoka tateseka. Akiondoka huyu anaanza kukuzuia. Unafika mahali jina lako linaitwa, likiitwa jina lako tu watu wanaanza kusema kwa kweli, huyu jina lake hili ni jina lenye utukufu, jina lenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo unakuwa mbaya. Unakuwa we niambie, watu waliookoka mahali hapa wameokoka kwa kupambana. Kwenye ukoo wao hawataki, ila yeye anafanyeje? Anataka. Usiende kwa mwemezi, si nini. Lakini sasa hivi ikitokea shida yoyote nyumbani kwenu, wanakupigia simu, omba utuombee sisi huku tuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Utuombee huku tuna shida. Yaani wewe sasa hivi ni mtu wa Mungu. Yaani lile jina ambao walikuwa wanakuita wewe ni mchawi, wanakuita sijui wewe ni nani nani, wanakuita majina mabaya mabaya. Ya sasa hivi ameshabadilika. Nyumbani kwenu wanakuita mchungaji, wanakuita mtu wa Mungu. Amen. Mi wakati naanza kusali mahali hapa, nyumbani waliniambia nimesaliti dini ya babangu. Dini ya nani? Nikasema sasa kama baba ana dini. Baba ana dini. Kwa nini mimi nisiwe na Yesu? Yesu ana dini, mimi niwe na Yesu. Walizungumza alafu mimi nikanyamaza kimya. Baada ya hapo walianza kuona kile ambacho kinatoka kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho. Walianza kukiona. Mtu wa kwanza akanipigia dadangu, anasema yani sasa hivi nakaribia kwa kipofu. Sioni hata mwanga, yani hata simu nikitumiwa message sizioni. Nikamwambia hivi, nakupigia muda si mrefu nitakuombea. Nikampigia, nikamuombea. Akapona macho, akaanza kuona. Sasa hivi chochote kinachotokea kinachomshinda ni simu huko huko kanisani kwenu mniombee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dini ya baba yake hataki kuiacha. Dini ya baba yake hataki. Lakini nguvu iliyoko huku kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho anaijua, anaitambua, imeshamuonyesha mambo mengi makubwa. Kupona macho umeelekea kuwa kipofu. Hata maandishi kwenye simu anasogeza hivi hayaoni. Na unaanza kuona mpaka ndege ikipita juu unaiona. Sio rahisi. Hiyo ni nguvu ya nani? Ya Mungu.
Na hayo maneno hayo wanaotamka kwenye ardhi ili yatufanye sisi kuwa vipofu, yatufanye sisi kuwa vilema, hayo maneno tutayabatilisha. Ayubu anasema hivi, ukikusudia neno nalo litathibitika. Leo ukusudie neno. Kama wao wanakusudia neno linathibitika kwa watu, wanaugua miguu, miguu inawaka moto, wanaumwa vifua, mara kichwa kinauma, sijui mgongo, sijui mwingine akibeba mimba zinaporomoka. Kama wao wanakusudia neno linathibitika, na sisi ni zaidi yao, kwa sababu tunalo jina la Yesu, ambapo tuna uwezo wa kukusudia neno nalo likathibitika. Amen. Ukikusudia tu kupitia jina la Yesu. Yeremia sura ya 33 ule mstari wa 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Niite. Yaani Yesu ameshatupa nafasi ya kumuita. Na ukimuita Yesu hawezi kunyamaza, anaitika ili akuonyeshe mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Anakuambia sitanyamaza juu ya Sayuni, sitanyamaza juu ya Yerusalemu mpaka haki yake itakapotokea kama mwangaza. Sasa kama Yesu anasema hata nyamaza juu yangu mimi, hata tulia kwa ajili yangu, hata tulia kwa ajili yako, ili mpaka haki yangu itakapotokea. Alafu inapotokea haitokei kirahisi rahisi, inatokea kama mwangaza, yani inatokea inawaka. Haki yangu inatokea inawaka. Jambo gumu lilokuwa limenishinda linawezekana kwa jina la Yesu. Vile ambavyo nilikuwa siviwezi nitaviweza kwa jina la Yesu. Amen. Biblia inasema ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Amen. Wewe ukiweza kufanya inawezekana. Sisi level tuliyoifikia, kanisa hili level tuliyoifikia sio ya kusikia wachawi, sio ya kusikia waganga wanagonga juu ya bati, sio ya kusikia bundi.